Hicho kitu sitoweza kukifanya. La, kama wewe hutaki mimi nikae pale kwako, wewe niambie tu.
Yasiyo hayo. Mbona unafika mbali huko?
Unajua ukiwa na mtu kama mimi hapa kijijini Alwatan, mtu mwenye vyeo vyangu, umeelewa? Yaani kuna namna moja au nyingine naona kuwa na vyeo vile vile.
Nisikilize, simtaki Alwatan wala Albabu tena, ukome.
Muonekano wako na sura yako vinanipa wasiwasi sana, maana nahisi vile nilivyokupata mimi, nahisi kila mtu atakuja akuchukue hivyo hivyo.
Mimi nimeridhika na wewe, kwa hiyo wengine mimi hata siwaangalii. Isitoshe mume wangu mwenyewe nataka niachane naye kwa sababu yako.
Nalijua hilo, ila hata mume wako pia namuhofia sana.
Mimi niko pamoja na wewe na niko tayari kuachana naye yule. Nakupenda wewe.
Kweli?
Ndio.
Faris, mimi nakufahamu sana kuliko ninavyomfahamu mke wangu. Isitoshe zamani haukuwa hivi wewe.
Wajua Faris, muda mrefu mimi nakutafuta, lakini mtu wenyewe ni mtu wa pirika pirika, mara huku mara huku, huonekani Faris.
Ah, si unajua sasa hivi nimetoka shamba, ni naenda mitaani kuhangaika. Si unajua lazima tupate riziki sisi. Kwa hiyo hivyo tunakwenda kutafuta pesa.
Wajua unatoka shamba unakwenda huku, wajua mazao yako yanaibiwa.
Sasa mazao yangu yataibiwa vipi wakati nimetoka shamba nimemwacha mke wangu? Mimi natoka kwenda kutafuta riziki ya pesa, yataibiwa vipi?
Faris, mkubwa ni mkubwa tu, mazao yako yanaibiwa.